Siku ya mwisho kabisa, siku ambayo tunamaliza msiba wa mama yetu na kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele, Mama Grace Mapunda. Lakini pia niko na mtangazaji nguli dada Sauda Mwilima. Nataka tumsikie dada Sauda anamzungumzia vipi Grace Mapunda, kwa sababu yupo kwenye tasnia ya media muda mrefu sana, na hisi atakuwa na mengi ya kutuambia kuhusu Mama Grace Mapunda. Sauda, pole na msiba.
Asante sana.
Nataka nikusikie kwenye mawili matatu ya safari ya mama yetu Grace Mapunda.
Kwa kweli kwanza kabisa ni pole ya kwetu sote. Ni huzuni kubwa sana kwa tasnia ya uigizaji ya wanamichezo. Tumepoteza dada, mama, mwigizaji bora sana, kama ambavyo walivyopita watu wengine wamesema kabisa kwamba ile ilikuwa ni first 11 kama kwenye mpira. Ni mama ambaye kwa hakika alikuwa anaweza jinsi gani ya kuubeba uhusika. Kila sini anayoipewa, kila uhusika anaopewa, alikuwa na uwezo wa kuubeba kwa aina yake. Jinsi utakavyompeleka basi na ataenda na wewe hivyo hivyo. Alikuwa mcheshi kama ambavyo tunavyoziona picha zake. Alikuwa hajali star, hajali mdogo, hajali mtu mzima, wote kwake alikuwa anawakumbatia na alikuwa anawaona ni wamoja. Na hili pia ni funzo kubwa sana kwa wasanii waliobaki, kumuenzi kwa yale mazuri yote aliyoyafanya. Ni ngumu sana kusema kwamba yupo msanii ambaye ataziba pengo lake, lakini kuyafata yale mazuri ambayo yeye alikuwa akiyafanya, hilo ni jambo jema zaidi, na kikubwa kingine tuzidi kumuombea.
Pole sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa muda wako dada Sauda.
Asante sana.
Huyu ni mtangazaji nguli kabisa wa tasnia ya utangazaji hapa Tanzania, dada Sauda Mwilima. Lakini pia niko na Madam Sakina Lioka, mtangazaji nguli kabisa, pia ni mama yetu, na yeye atakuwa pia anajua mengi kuliko tunayojua sisi, kwa sababu hawa tumeanza kuwaona tukiwa wadogo sana. Madam, pole.
Asante sana. Pole na wewe.
Nashukuru pia. Leo ni siku ya mwisho tunampeleka mama yetu kwenye nyumba yake ya milele. Nataka nikusikie kwa uzoefu uliofanya kazi wewe, najua huwezi kukosa mawili matatu ya kuniambia kuhusu mama yetu Grace Mapunda. Nini ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi kwanza nitoe pole kwa wadau wote wa tasnia ambao wamefikwa na msiba huu, lakini pili nitoe angalizo, nitoe unajua kuna wakati kengele inalia, kengele ya kwamba jamani, tujiangalie, tujitathmini na tuchukue hatua sasa, hususan kwa wale ambao bado mpaka sasa wanapenda ugomvi au maneno mawili matatu ya kugombana, wakati sio wenyewe. Wakati ndio huu dada yetu leo tumeona tumempoteza na tunamsindikiza katika nyumba yake ya milele, lakini ametupa funzo. Kwanza funzo la kuwa mbali na weredi wake, lakini alikuwa sio mtu wa kupandisha mabega juu, alikuwa sio mtu wa kujinaki, alikuwa mtu ambaye anapendwa na wengi kwa sababu tu ya kujishusha kwake. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha wewe ambaye unanitazama, ikiwa ni msanii, ukiwa upo katika tasnia tu, hususan hii ya kuwalisha walaji vyakula sehemu tofauti, lakini katika ulishaji wa walaji sehemu tofauti katika tasnia yetu ya habari na utamaduni na michezo, ambayo imekuwa ni sehemu ambayo inakuwa na watu. Kwa hiyo sisi aidha tunafanya au tunawatazama, tujifunze kwa Grace, sababu Grace mbali tu na kuwa na mweredi katika kazi yake ya tasnia, lakini sisi walaji, mimi kama mimi binafsi namfahamu Grace, siwezi kusema alikuwa rafiki yangu mpaka basi, lakini niseme rafiki yangu sana kwa sababu ya kazi yake aliyokuwa ananionyesha kama hadhira, nilikuwa tukiiona kupitia television kwa kipindi kirefu, toka enzi na enzi mpaka sasa. Unaona mpaka mtu unajiona kama anakaa nyumbani kwako, unamuona kama familia, unamuona of course nilikuwa namfahamu, tunafahamiana, tunaongea, ni ndugu tuseme jamaa ambaye tulikuwa tunafahamiana, lakini mbali na kuumia huko, naumia saizi kwa kuikosa tu, kwa kwamba nimepungukiwa katika ile familia niliyejizoesha kuwa nayo. Ni kwa sababu ya kazi nzuri, na kazi nzuri si tu kwa ajili ya kuifanya, lakini kujishusha, weledi wake, kuifanya kwa umakini, kuangalia watu wangu wanataka nini, na kwamba mbele yangu mashabiki zangu sio kwamba mimi ni mkubwa kuliko wao, hata wao wananitegemea. Kwa hiyo kuwa kawaida wakati mwingine inasaidia sana. Ndio maana leo tunamlilia Grace, simlilii kwa sababu namjua tu, namlilia kwa ajili ya kazi yake nzuri na ule mapenzi na yale aliyoyafanya. Tutamkumbuka.
Hususan kwa upendo kuishi na watu. Kwa hiyo hiyo kuishi na watu na kutuonyesha kazi nzuri inanifanya leo mimi naumia kama nimempoteza ndugu wa nyumbani kwangu.
Pole sana mama.
Asante sana,
Nashukuru kwa muda wako.
shukrani sana.
Huyu ni mtangazaji nguli kabisa, mama yetu kabisa. Nadhani kila anayeniona hapa anamjua. Amezungumza kwa ukubwa, lakini pia kwa upana sana. Nimependa jinsi anavyomjua nanili marehemu Grace Mapunda, lakini pia weledi na kazi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe milele. Mimi hapa niko kaburini kumpumzisha kwenye safari yake ya mwisho, lakini pia kwenye nyumba yake ya milele. Tupo na mtu hatari sana ambaye yuko kwenye tasnia muda mrefu, lakini pia anamjua Grace kwa sababu ameshafanya naye kazi nyingi tu. Bwana pole sana.
Asante.
Nataka nisikie mawili matatu kutoka kwako kuhusu mama yetu Grace.
Kikubwa tu msiba ni ibada, na kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi kwenye dunia ni chache na zimejaa shida na tabu. Grace amemaliza safari yake, kwa hiyo kifo cha Grace kwetu sisi ni fundisho kwamba inatufundisha kwamba
Vipi nanili ya Grace, ile career yake ya Grace ndio imeshapotea au tunahisi kwamba kuna mtu mwingine atakuja anaweza akafanya hata robo au nusu ya alichokifanya?
kikubwa Grace ameacha alama, na alama ambayo ameacha Grace ni alama ya mtu mmoja au mwingine kuweza kujifunza. Tunapojifunza ina maana tunaweza kupata products aidha isiwe kama ile ya Grace, ikafanana na ya Grace au ikawa zaidi ya Grace. Kwa hiyo kikubwa, Grace amemaliza mwendo wake na ameacha alama katika taifa letu, lakini pia kwenye tasnia yetu. Kwa dada, kwa mama, nafikiri lipo la kujifunza kwa ile alama ambayo ameiacha Grace.
Pole sana bro.
Asante sana.
Saluti kwa muda wako.
Asante sana.
Na safari ya mwisho ya mama yetu Grace Mapunda, na ndo tumetoka kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na pia huu muda kama tunavyoona hapo nyuma watu wanaaga ili tuelekee makaburini. Leo ni siku ya mwisho kabisa, siku ngumu ambayo kila mtu ana uchungu, lakini pia kila mtu anatoa machozi kwa pigo kubwa la msanii nguli, msanii mkongwe mama yetu Grace Mapunda. Mwisho kabisa, siku ambayo ni ngumu kidogo kuiamini, lakini ndo siku ambayo tunamaliza. Siku ni ngumu kidogo kwa kila ambaye anamjua Grace, lakini pia niko na dada Mwanne, nadhani wengi wanamjua kwenye kile kipindi cha Dadas pale East Africa. Nitaka tusikie machache kutoka kwake, anamzungumzia vipi marehemu, lakini pia wana ukaribu wa kiasi gani. Dada Mwanne, mambo?
Poa, asante, nashukuru. Tukizungumzia marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa, ni mama ambaye ni mwigizaji maarufu nguli katika tasnia ya Bongo Movie. Amekuwa akifanya kazi miaka mingi sana, nimeweza kumtambua tokea mimi nasoma, niko primary, mwishoni kuingia kwenye sekondari. Yaani ni mama ambaye mwenye kujitambua, mwenye kujielewa. Ni wale mama ambao sawa anajulikana, mimi ni maarufu, ni mwigizaji, lakini ile stara yake ilibaki kuwa mwanamke, ile heshima yake iliendelea kubaki kama mwanamke. Wapo wanawake leo wanapata na fursa tu ya kuingia katika sehemu za kuonekana kwenye series mbalimbali, movies mbalimbali au kwenye matangazo tu, lakini anajiweka ni mwanamke ambaye yani anajiweka tu yani ovyo ovyo, yani anajiona kama sijui kawaje, yani ule umaarufu unakuwa unampanda kichwani, unaelewa?
Sasa
Lakini mama yetu umaarufu haujampanda kichwani, umaarufu ubaki kwa umaarufu, heshima yake na sera yake kama mwanamke aliendelea kuheshimika na heshima yake. Kwa hiyo new generation ifuate mwongozo huo wa wazazi wetu, wa mama zetu katika kazi zetu hizi za filamu, kwa wale ambao wanaigiza, lakini wale ambao pengine watangazaji pia, waimbaji katika nyanja mbalimbali, watu tuishi katika misingi sawa. Wewe ni maarufu sawa, unajulikana, lakini ishi katika misingi ambayo inampendeza Mungu. Kama ni Muislamu, fuata maelekezo ya dini yako. Kama ni Mkristo, fuata maelekezo ya dini yako. Lakini pia katika swala zima la kipaji, mashallah, huyu mama alikuwa na kipaji. Mama alikuwa akipewa sini ya si ndio mnaita sini ya kulia. Ai, wewe mwenyewe mtazamaji tu ukimtazama unajikuta unaanza kulia na mwenyewe kwa jinsi anavyolia kwa kiukweli, reality ya sana analia. Yupo mwingine sasa hivi atapewa sini ya kulia analia, lakini ule uliaji wake ndo ana act. Yaani ana act kiasi kwamba yani wewe yakufutieni uingie, yani ufeel kwamba huyu mtu ana machungu ya kulia. Lakini yule mama alikuwa akilia analia kweli kweli. Kuna sini moja nakumbuka aliigiza, mwanae alikuwa anataka utajiri, akaenda kumwambia mama, nimeambiwa ili niwe tajiri mimi nilale na wewe mama.
sasa
Yule mama alikataa.
Alikataa, alikataa, lakini mwisho wa siku sijui ikatokea kitu gani, akakubali yule mama kilo upande ili mwanaye aweze kufanikiwa. Naikumbuka hii siri, alilia sana huyu mama hii, alilia sana katika hii siri, alikuwa analia sana hii katika hii filamu. Kwa hiyo tumuombee Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake. Sisi binadamu tunaishi, kuna makosa tunayafanya kwa sababu hatujakamilika. Kwa hiyo ifikie hatua tumuombee marehemu, lakini sisi tuliokuwa hai, kifo ni ukumbusho. Tujikumbushe kwamba tunaishi, tunatamba, tunajidai, tunajishaua mjini hapa, lakini kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio mwenye haki ya nafsi zetu, ndio mwenye haki ya roho zetu. Ipo siku tu tutakwenda kuzama katika futi 6 zile ardhini. Tumejiandaaje? Tumeandaaje amali zetu ambazo ndio zitakwenda kuwa msingi wa utetezi wetu huko? Hakuna aliyekwenda akarudi akasema, bali tunaishi kwa imani. Imani kwamba Allah yupo na tunapaswa kuishi yale ambayo ameamrisha na kuacha yale ambayo ameyakataza, ili tukae katika mstari, tuwe katika siratu al-mustaqim, kwa maana njia iliyonyooka. Asante kwa hiyo.
Sawa sawa. Swali la mwisho Damwenne, na Dadas ni kipindi ambacho kinaongelea mambo ya wasichana na vitu vingine vingi vinavyohusu wanawake, na Grace Mapunda alikuwa ni mmoja kati ya wadau wa mambo yanayohusiana na haki na vitu vyote vinavyohusu wanawake. Vipi, umeshawahi kufanya naye kipindi hata mara moja?
Sikuwahi kufanya kipindi, nilikuwa nikiwasiliana naye wakati mwingine na yuko busy, wakati mwingine yuko kwenye nani kwenda mambo yao wanaita site, kwenda kurekodi huko, kwenda kurekodi yes, location.
Location.
Wakati mwingine atakuwa yuko mkoani kwa wakati ule ambao nilikuwa nikimcheki kumpigia simu, kwa sababu wale alikuwa na foundation yao inaitwa Malezi.
Sawa
Malezi Foundation. Kwa hiyo sisi katika Dadas kila Jumatano tunaita Jumatano ya malezi, tumeidedicate kwa ajili ya malezi tu, kuangalia malezi, maadili, wazazi, jinsi ya kulea watoto wao. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunatamani kuwa naye katika ile segment ya malezi ili tuweze kupata faida kutoka kwake, lakini hiyo haitoshi. Malezi yapo na kikundi chao kiwepo, wale ambao waasisi wa kile kikundi basi wakiendeleze ili kumwenzi huyu mama, wale ambao yale ambao wameanzisha kwa pamoja. Na sisi kama Dadas tutaendelea kutoa elimu hii ya malezi, kuna moja ama nyingine, na elimu nyinginezo zote ambazo zinapatikana kwenye kipindi chetu cha Dadas.
sawa sawa. Nashukuru sana Damwenne. Tumemsikia dada Mwanne alivyomzungumzia Grace kwa ukubwa kabisa, lakini pia akazungumzia vitu vingi ambavyo Grace amefanya, kazungumzia pia sini ambazo Grace zimemfanya akawa mkubwa sana kwa sababu ya hizo sini. Yaani sini ni ngumu, lakini pia ni sini ambazo akifanya wewe mwenyewe unaitizama unaweza ukaguswa kupelekea kutokwa na machozi. Nashukuru sana dada Mwanne kwa kunipa muda huu wa kwako, pia pole sana na msiba.
Asante.
Tumemsikia dada Mwanne, lakini pia siko mbali sana na Suzi Bale. Suzi Bale, malkia wa Uswazi. Malkia wa Uswazi naye pia ni msanii wa comedy, lakini pia ni msanii ambaye ameguswa na msiba. Nadhani leo tunamuona tena kwenye msiba wa Grace, siku ya mwisho kabisa, na hapa tunaaga na muda sio mrefu tunaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Suzi Bale, mambo vipi?
Mambo poa, asante sana.
Karibu sana. Na kuona kwenye msiba, lakini pia nimeona umekuja kwa ukubwa, hujakuja kwa udogo.
Ndio
Nini kimekugusa? Unamzungumzia vipi Grace au unamjua vipi Grace? Umeshawahi kufanya naye kazi, lakini pia nini ambacho umekiona kwa Grace? Kwa sababu tukitizama leo ni siku yake ya mwisho, lakini pia ndo tunamuaga na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele.
mimi kama Suzi Bale, Malkia wa Uswazi, toka nilipopata msiba wa marehemu Auntie Grace, nilihudhuria kwanza nyumbani kwake nikiwa mimi Sakina Orioka, tukiwa pia na Official Ruai, pia nakumbuka tulikuwa na wewe pia ya, na pia bila kusahau tulikuwa na Sauda Milima, tulikuwa naye pale na tukakaa kwenye msiba mpaka jioni, tukarudi tukatangazwa kwamba Jumatatu ndio marehemu atakuja kuagwa maeneo ya Readers.
Sawa, nakumbuka.
Baada ya hapo tutaelekea makaburini.
Sawa sawa. Vipi Suzi, unamzungumziaje Grace Mapunda kwenye uigizaji wake tokea uanze kumuona? Nini ambacho kwako kitaishi, kitabaki kuwa historia, lakini kitabaki kuwa darasa kwenye maisha yako kupitia yeye?
Mimi kwangu namzungumzia ni mama mshupavu, mama mwenye moyo, mama ambaye unaweza ukajifunza kupitia yeye. La kwanza pia ni mama ambaye haringi, hicho kitu ambacho hata mimi Suzi Bale nacho, kwa sababu sisi wasanii kuna kitu kidogo mtu lebo tu kidogo tu akishajulikana yeye ni msanii, basi kiasi kwamba hata mtu anamkuta amsalimii, Yani anakuta ile hata mtu akimsimamisha mtu bwana anamjua. Kuna mtu anaweza akawa anakujua wewe in out to out, lakini unajifanya wewe mtu umjui, una ule ubinadamu, unajikuta wewe ndo wewe. Kwa hiyo mimi kuna kitu nimechukua kwa huyu mama kwamba hata mimi pia nimejifunza kupitia yeye, kwa sababu nimekuja pia kujua kwamba kweli kuna kifo. Ndio hicho kitu kimebidi kikae katika moyo wangu.
Nashukuru sana Suzi kwa muda wako, lakini pia pole na msiba.
Sisi tushapoa na huu msiba ni wa kwetu wote. Huu msiba wa Tanzania nzima, msiba tutamkumbuka. Na mimi nilikuwa napenda, yani naomba atokee mtu aje kuliziba pengo lake, yani atokee mama aje kuliziba pengo lake, kwa sababu Mungu ametuumba pia akaja mwenyewe akaamua kutuchukua, na pia Mungu ameumba na kusahau pia. Mimi na imani tutasahau. Kwa hiyo pia hata mtu atakayeweka kwenye simu yake kukava, na imani pia tunamwombea Mungu aweze awe kama Grace, awe mfano.
Pole sana Suzi.
Sisi tushapoa.
Nashukuru pia kwa muda wako.
Asante sana.
Dakika chache tumezungumza na Mwanne, lakini pia tumezungumza na Suzi Bale. Safari ya mwisho kabisa ya kumsindikiza Grace Mapunda, na sio muda mrefu tutakuwa tunatoka hapa kuelekea Kinondoni makaburini kwa sababu ya kupumzisha mwili wake kwenye nyumba yake ya milele. Hina lillahi wa hina lillahi rahajun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Remi Nazeri Erasto, wananiita Remi Eastern, wananiita Mr. Buyanga. Mambo vipi Amba?
Bye.
Poa mshikaji wangu. Pole sana.
Asante.
Siku ya mwisho kabisa, siku ngumu kabisa ambayo tunamwaga mama yetu Grace Mapunda, mama ambaye alianza tasnia zamani. Wewe ni mkongwe, najua upo kwenye game kitambo. Nataka nisikie kidogo, huyu mama ulimjua kwa vipi, kama ulishawahi kufanya naye kazi au chochote kile?
Mimi ndio kwenye filamu, mimi ni kama Bongo Flava, mimi ndio kwenye filamu kama mama ambaye alikuwa namkubali na kumpenda sana, ila sijawahi kufanya naye kazi, ila nishawahi kuona naye basi. That's it.
Sawa sawa, nini kimekupelekea leo kuja kabisa kushiriki katika huu msiba Amba? Kwa sababu hauwezi tu kuja hivi hivi, kutakuwa kuna kitu ambacho kimekusukuma wewe kama msanii wa Bongo Flava.
Unajua hilo swali, hata wewe ukiamka msiba sio kwamba yani sherehe kama mtu anaalikwa, umeelewa? Kwa sababu pia ni mtu ambaye tuko kwenye tasnia. Sisi tunahitaji kujichanganya, tunahitaji watu, tunahitaji kushirikiana na watu, sio kama vile Bongo Movie, eti Bongo Movie, Bongo Movie, Bongo Flava, Bongo Flava mia. Sasa mimi ni binadamu, katutangulia, ni mwanamke mwenzetu, ni mama yetu ambaye tuko naye. Kwa hiyo ni jambo tu yani ni lazima, yani ni moyo wako wewe kufanya kile ambacho unajisikia. Kwa mimi hayana kitu, kwa sababu ni mtu ambaye tuko kwenye tasnia, wote tuko naye.
Sawa sawa, nashukuru Amba kwa muda wako. Nashukuru sana pia, pole na msiba.
Asante, pole na wewe. La kwetu wote.
Nashukuru tumeongea na Amber Lulu, tumemsikia Amber Lulu alivyoelezea, lakini pia kilichomgusa kusogea kwenye msiba. Bado tunaendelea kuaga, shughuli za kuaga bado zinaendelea, lakini pia sio muda mrefu tutakuwa tunaelekea kwenye kupumzisha kwenye nyumba yake ya milele, sio mbali na hapa, ni hapo juu Kinondoni makaburini. Usiondoke kwa sababu bado tunaendelea.
Huyu hapa.
Mimi naweza nikasema tunaweza kupata kupitia mwanawe, maana na mwanawe anaigiza kama yeye.
Unaona jitihada yote kwamba anaweza akaja kuingia kwenye tasnia.
Kama vile alivyosema director Aziz kwamba atamuingiza, mimi nadhani tutapata tabasamu lile la mama yake.
Nashukuru sana kwa muda wako baba.
Asante sana.
Kama unavyoona magari ni mengi, lakini pia watu ni wengi. Tumetoka makaburini na tumetoka kumpumzisha mama yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tumeona wingi wa watu, lakini pia ni mtu ambaye ameonekana ana chachu sana na alikuwa ana chachu sana kwenye tasnia. Tumeona mazuri mengi aliyoyafanya, lakini pia tumesikia pia mazuri mengi aliyofanya kupitia watu aliofanya nao kazi, wasanii mbalimbali, watangazaji wa media, lakini pia watu ambao walikuwa wanawafanya kama watoto wake, wengine walikuwa wanawafanya kama mama zake kwa jinsi alivyoishi na ukuu wake. Moja kwa moja kutoka Readers Club mpaka Kinondoni makaburini kwenda kumpumzisha mama yetu Grace. Mimi hapa naitwa Remi Nazeri Erasto, wananiita Remi Easternman, wananiita Mr. Puyanga. Tutakutana tena kwenye uzururaji wangu wenye faida nyingi ambazo zitakuburudisha, zitakufurahisha, lakini pia ndani yake zitakuelimisha. Hasta la vista. Bye bye.